Naomba sasa kwa ridhaa yenu tuzungumze habari ya wagombea huru. Wengine wanawaita wagombea binafsi. Yote ni sawa tu. Ni wagombea ambao wanasimama bila kuungwa mkono na chama cha siasa. Hao ndio wanaoitwa wagombea huru. Wako huru kwa maana kwamba hawajapendekezwa wala hawaungwi mkono na chama cha siasa. Sasa swala la wagombea huru katika historia yetu ya kisiasa na kikatiba ni swala ambalo limejadiliwa na kupiganiwa kwa muda mrefu sana, kama ambavyo nitaonyesha katika mada yetu ya leo. Ni mojawapo ya mambo makubwa ambayo hayajakamilika. Kama kuna an unfinished business katika mapambano yetu ya demokrasia, hiyo unfinished business mojawapo, najua yako mengi, lakini mojawapo ni swala la kuwapa wananchi wote uhuru wa kushiriki katika masuala ya utawala wa nchi bila kufungwa na masharti ya uanachama au kupendekezwa na chama cha siasa. Ni mojawapo ya mambo makubwa ambayo yamepiganiwa muda mrefu na ambayo hayajakamilika bado. Kama una katiba ya nchi, ukiona ibara ya 21, ibara ya 21 ndiyo inayotupa sisi wananchi haki ya kushiriki katika masuala ya utawala wa nchi, inayoturuhusu sisi, inayotupa sisi haki ya kushiriki katika uongozi, ya kuwa wagombea ubunge, wagombea udiwani, wagombea urais, ya kuwa wagombea, in fact wagombea wa nafasi nyingine yoyote ya kuchaguliwa katika nafasi za uongozi za umma. Katiba yetu haizungumzii masuala ya uchaguzi wa madiwani, haizungumzii masuala ya uchaguzi wa wenye viti wa mitaa, vijiji na vitongoji na wajumbe wao. Inazungumzia, inapokuja kwenye masuala ya utawala wa nchi, inazungumzia bunge na rais. Inazungumzia uchaguzi wa wabunge na uchaguzi wa rais. Sheria yetu ya uchaguzi, sheria kuu ya uchaguzi inahusu wagombea urais na wagombea ubunge. Masuala yanayohusu wagombea udiwani na yanayohusu wagombea wa serikali za mitaa yapo katika sheria nyingine mbili tofauti, yaani sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambayo inahusu uchaguzi wa madiwani na sheria ya serikali za mitaa inayohusu, ambayo inaweka mamlaka ya kufanya uchaguzi wa wenyeviti wa vijiji, mitaa na vitongoji pamoja na wajumbe wao. Kwa hiyo kuna nje ya katiba yenyewe kuna sheria kuu tatu zinazohusu masuala ya uchaguzi na haki ya kugombea. Sheria ya uchaguzi wa taifa inayohusu uchaguzi wa rais na wabunge, Sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa inayohusu uchaguzi wa madiwani na sheria mbili kuu za serikali za mitaa zinazohusu uchaguzi wa wenyeviti wa mitaa, vijiji, vitongoji na wajumbe wao. Kwa kuna sheria nne actually, ni nne, sio tatu. Katiba ni ya tano. Sheria zote hizi zinafanana kwenye jambo kuu moja kwenye masuala ya uchaguzi. Zote zinasema ili uchaguliwe kuwa rais au mbunge au diwani au mwenyekiti wa mtaa, wa kijiji, wa kitongoji au mjumbe wa mtaa au mjumbe wa serikali ya kijiji, lazima uwe mwanachama na uwe umependekezwa na chama cha siasa kuwa mgombea wa nafasi hiyo. Kwa maneno mengine ni kwamba usipokuwa mwanachama wa chama cha siasa huna haki ya kugombea nafasi yoyote ya uongozi wa kuchaguliwa katika nchi yetu kwenye nafasi za uongozi wa umma. Unaweza ukachaguliwa kuwa mwenyekiti wa Simba au Yanga au kitu gani, lakini huwezi ukachaguliwa mjumbe wa halmashauri ya kijiji kama sio mwanachama wa chama cha siasa. Hili jambo ni kubwa sana. Maana yake ni kwamba katiba yetu katika jambo muhimu kama uongozi imeweka ubaguzi mkubwa kwa misingi ya kisiasa. Inabagua wasiokuwa wanachama wa vyama vya siasa. Inawanyima haki kuwa viongozi hata kama wana uwezo, hata kama wana sifa nyingine zote, hata kama wanaungwa mkono na wananchi wao kiasi gani, lakini kwa sababu tu si wanachama wa vyama vya siasa, basi wamenyimwa haki ya kugombea katika nafasi yoyote kati ya hizo nilizozisema. Katazo hili ni mojawapo ya maeneo ambayo yameleta ubishani mkubwa sana katika majadiliano ya kisiasa ya nchi yetu. Na ukitaka kujua nina maana gani, kama kuna mtu amewahi kusoma kitabu cha Mzee Mwinyi, Mzee Ruksa, kile kitabu cha kumbukumbu ya maisha yake, kuna sehemu ambako Mzee Mwinyi anazungumzia yaliyotokea wakati tunaingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 92. Mzee Mwinyi anasema, iko kwenye kitabu chake, na mara nyingi mimi napendekeza sana tuwe watu wenye ujuzi wa mambo, tuwe tunapenda kujielimisha. Mzee Mwinyi anasema kwenye kitabu chake kwamba katika mambo mengi ambayo walikubaliana na Mwalimu Nyerere na baba wa taifa, kuna jambo moja, yani wao CCM walikubaliana na baba wa taifa katika mambo mengi, isipokuwa kwenye jambo moja ambalo lilileta ubishi mkubwa sana kati ya CCM na mwenyekiti wake na mwanzilishi wake Mwalimu Nyerere. Sasa Mwinyi anasema Mwalimu Nyerere alikuwa kama inavyojulikana, Mwalimu Nyerere alifurahia na aliunga mkono mapendekezo ya Tume ya Nyalali ya kurudisha mfumo wa vyama vingi vya siasa nchini. Tulitofautiana naye kwenye jambo moja tu, swala la wagombea huru au wagombea binafsi. Mwalimu alitaka wagombea binafsi waruhusiwe, lakini wengi wetu ndani ya chama tulikuwa na hofu kwa usahihi kabisa kwamba kitendo hicho kitaidhoofisha CCM kwa sababu wale wote ambao wangeshindwa kupata uteuzi wangeenda kusimama kama wagombea binafsi. Mnanielewa? Kwa Mwinyi anasema mahali ambapo walitofautiana baba wa taifa ni hapo kwenye wagombea binafsi. Anasema sisi wengi wetu ndani ya chama tulihofu kwamba tukiruhusu wagombea binafsi au wagombea huru, hicho kitendo kitaidhoofisha CCM kwa sababu wale ambao wangeshindwa kupata uteuzi wa CCM wangeenda kugombea kama wagombea huru. Kwa hiyo serikali ya CCM na chama chenyewe cha CCM imekataa wagombea huru kwa sababu inaogopa kitendo hicho kitaidhoofisha CCM. Unaposikia hawataki mgombea binafsi, wanatumia maneno mengi, wanasema hatutaki sera za mtu binafsi, sijui nini, lakini ukweli ndio huu alioutaja Mzee Mwinyi kwamba wanaogopa wale ambao watakatwa kwenye vinyang'anyiro vya ndani ya CCM wataenda kuwa wagombea binafsi. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere kwenye kitabu chake Uongozi Wetu na Hatima ya Tanzania alijibu hiyo hoja ya Mwinyi, hiyo hoja ya wana CCM kwa kwamba wagombea binafsi watadhoofisha CCM. Na kwenye kitabu chake Mwalimu Nyerere alisema kwamba hakuna mantiki kuendelea kuhoji kwamba tukiingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa na kufanya nchi yetu kuwa kidemokrasia, halafu wakati huo huo tutaendelea kuwa na sheria zinazozuia haki za raia kugombea nafasi za uongozi kwa sababu tu ya wanachama wa chama cha siasa au kuwakataza kugombea dhidi ya wagombea rasmi wa chama. Na tafsiri Kiingereza, lakini hoja ni hiyo kwamba Mwalimu Nyerere anasema hakuna logic, hakuna mantiki kusema tuingie kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa, tuwe na demokrasia zaidi, wakati huo huo tuna sheria zinazokataza wananchi kugombea nafasi za uongozi kwa sababu tu ya wanachama wa vyama vya siasa. Kwa sio jambo dogo, kwa maana kama lilileta ugomvi kati ya baba wa taifa na chama chake, hili jambo haliwezi likawa dogo. Na vile vile mnafahamu, waheshimiwa wabunge, angalau kama mnafuatilia, mnafahamu kwamba hili swala la wagombea binafsi limepiganiwa sana katika mahakama za nchi yetu na katika mahakama ya Afrika. Tangu mwaka 94, Angalau mpaka miaka ya hivi karibuni kumekuwa na kesi kubwa ya kikatiba kuhusu wagombea binafsi, kesi ambayo ilianzishwa na mchungaji Christopher Mtikila mwezi Oktoba mwaka 94. Kesi hiyo iliamuliwa na Mahakama Kuu mwaka huo wa 94, ambapo Mahakama Kuu ilisema hayo makatazo ya kuwa na wagombea binafsi ni makatazo haramu, kwa maana kwamba yanazuia haki ya wananchi kushiriki katika utawala wa nchi yao, yanaleta ubaguzi. Kwa Mahakama Kuu mwaka 94 iliamua kwamba wagombea binafsi ruhusiwe. Ilipofika Desemba ya mwezi huo, Desemba ya mwaka huo 94, bunge likatunga katiba, likapitisha mabadiliko ya 11 ya katiba ambayo sasa ndiyo yako kwenye ibara ya 21 ya katiba yetu. Na hiyo ibara inaanza kwa kusema kwamba kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 39, 47 na 67 za katiba hii na sheria za nchi zinazohusika na masuala ya sifa ya kuchaguliwa, ya kuchagua au kuchaguliwa au kuteuliwa kuwa mbunge, kila raia wa Jamhuri ya Muungano ana haki ya kushiriki katika masuala ya uongozi wa nchi, aidha moja kwa moja au kwa kupitia wawakilishi waliochaguliwa kwa uhuru na wananchi, kwa mujibu wa sheria zilivyowekwa, sheria za nchi zilivyowekwa, kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa hiyo katiba inasema kila mtu, kila mmoja wetu ana haki ya kushiriki katika utawala wa nchi, aidha moja kwa moja, yaani kwa kuchaguliwa au kwa kupitia wawakilishi waliochaguliwa freely, isipokuwa haki hiyo izingatie masharti ya ibara ya 39, 47 na 67. Hizo ibara ambazo tunaambiwa zizingatiwe ni zile zinazosema, ibara ya 39 inahusu sifa za kuchaguliwa kuwa rais, na inasema kwamba 39(1)b c inasema kwamba mtu hatakuwa na haki ya kuchaguliwa kushikilia nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano isipokuwa tu kama ni mwanachama na ni mgombea aliyependekezwa na chama cha siasa. 47 inahusu nafasi ya makamu wa rais na inasema kwamba 47(4) c vile vile inasema mtu hatakuwa na haki ya kuteuliwa kugombea nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano isipokuwa tu kama ni mwanachama na ni mgombea aliyependekezwa na chama cha siasa. Na 67 inayohusu wagombea ubunge, 67(1) inasema, 1b inasema kwamba mtu atakuwa na sifa, mtu yeyote atakuwa na sifa za kuchaguliwa au kuteuliwa kuwa mbunge endapo ni mwanachama na mgombea aliyependekezwa na chama cha siasa.
Kwa hiyo ibara ya 21 inayosema tuna haki ya kushiriki katika masuala ya uongozi wa nchi inasema tuna haki hiyo tukiwa tu wanachama na tumependekezwa na vyama vya siasa. Hili swala baada ya Mahakama Kuu kuliamulia na likawekwa kwenye katiba, ibara ya 21 ikafanyiwa marekebisho kama nilivyoonyesha, lilirudi tena mahakamani. Mchungaji Mtikila huyo huyo alirudisha tena mahakamani, na mara hii alipolirudisha mahakamani, this time ilikuwa mwaka 2005. Mchungaji Mtikila akarudi tena mahakamani akiomba Mahakama Kuu itengue hayo masharti ya ibara ya 21 yanayohusu kuwa mwanachama wa chama cha siasa. Akaenda mahakamani akasema Mahakama Kuu itamke kwamba hii kitu ni kinyume cha katiba kwa sababu inaleta ubaguzi. Kesi hii mara hii ilisikilizwa na majaji watatu wa Mahakama Kuu, na tarehe 5 Mei 2006 Mahakama Kuu ikatoa hukumu yake ambako ilikubaliana na Mchungaji Mtikila kwa mara nyingine tena, na Mahakama Kuu ikasema kwamba mambo muhimu kabisa, inasema kwamba ni swala lisilokuwa na ubishi wa kihistoria kwamba masharti ya uwanachama wa chama cha siasa ili kugombea nafasi za uongozi wa kuchaguliwa ni masharti yaliyoingizwa katika nchi yetu wakati wa mfumo wa chama kimoja. Katika mazingira yaliyobadilika ya mfumo wa kidemokrasia wa vyama vingi, huu urithi wa mfumo wa chama kimoja hauna maana tena. Mahakama Kuu inasema in the changed conditions of multi-party democracy, that legacy of one-party policy is of little relevance. Hauna maana tena kwa sababu ni urithi wa chama kimoja. Kwa hiyo Mahakama Kuu majaji watatu wakatengua hayo maneno ya ibara ya 21 yanayosema kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 39, 47 na 67 ya katiba, wananchi wana haki ya kugombea. Kwa Mahakama Kuu ikakubaliana na Mtikila kwa mara nyingine, na kwa mara nyingine tena serikali haikuridhika na ikakata rufaa. Sasa ukitaka, huwa mnaniuliza mara nyingi sana juu ya mambo ambayo nayazungumza nikileta hoja, wengi mnapenda kusema kwa nini tusiende mahakamani? Na mara nyingi nimekuwa nawaambieni kwamba mahakama zetu zenyewe zinahitaji kukombolewa kwa sababu zimekuwa compromised sana, na katika hakuna mfano bora zaidi wa kuonyesha jinsi ambavyo mahakama zetu zimekuwa compromised kama kwenye hili swala la wagombea binafsi. Kumbuka Mahakama Kuu imeamua mwezi Mei 2006, serikali haikukata rufaa mpaka mwaka 2010, miaka 4 baadaye, wakati uchaguzi tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2010, mahakama Serikali ikakata rufaa kwenye mahakama ya rufani ya Tanzania. Kwa kawaida mnafahamu waheshimiwa wabunge, haki ya kukata rufaa ni siku 45. Serikali ilisubiri miaka 4 mpaka mwishoni mwa mwaka 2009 ndio ikakata rufaa, na mahakama ya rufani ikaikubali hiyo rufaa ya serikali miaka 4 baadaye, na imepeleka rufaa mwaka 2009 kwa hofu kwamba uchaguzi unakuja na mahakama kuu ilishatengua ibara ya 21. Tunafanyaje? Tunafanyaje? Wakawaendea majaji wa rufaa, wakakata rufaa miaka 4 baadaye, na rufaa ikakubaliwa na wale ambao ndio wenye kauli ya mwisho katika masuala ya haki. Sasa baada ya kukata rufaa katika mazingira hayo ya ajabu ajabu namna hiyo, Mahakama Kuu, mahakama ya rufani ya Tanzania ilitoa uamuzi ambao umeitia mahakama ya rufani doa kubwa sana. Mahakama ya rufani badala ya kujibu hoja, je, ni halali kwa katiba kuzuia wagombea binafsi? Hili ni swala la kikatiba, na mahakama kuu na mahakama ya rufani ndiyo mahakama pekee zenye uwezo na mamlaka ya kutoa tafsiri sahihi ya katiba. Kwa mahakama ya rufani ilipaswa iseme yes, ibara ya 21 ni kinyume cha katiba na kwa hiyo haifai, au iseme ibara ya 21 haiko kinyume cha katiba na iendelee. Haikusema hivyo. Badala yake mahakama ya rufani ikapiga chenga, ikapiga chenga ikisema kwamba hili swala la wagombea binafsi si swala la kikatiba, ni swala la kisiasa. Can you imagine? Huwa tunagombea, tunashtakiana mahakamani kuhusiana na kugombea ubunge, udiwani, wenyekiti wa vijiji na kadhalika. Na sasa tunataka tuweze kumshtaki anayechaguliwa rais kwa kuiba uchaguzi kama zinavyofanya nchi zingine. Sasa mahakama ya rufani ya Tanzania inasema hili swala la wagombea huru si swala la kikatiba la kuamuliwa na mahakama ya rufani au na mahakama nyingine yoyote, bali ni swala la kisiasa linalohitaji kuamuliwa na wanasiasa. Kwa hiyo ikatengua mahakama ya rufani, ikatengua uamuzi wa mahakama kuu kwa hoja hiyo kwamba hili swala halituhusu sisi mahakama, linawahusu wanasiasa. Wakayabadili huko. Uamuzi huu ulishambuliwa sana na jaji mkuu wa zamani, Jaji Barnabas Samatta, kwa kusema kwamba ni mojawapo ya maamuzi ya hovyo kabisa ya mahakama ya rufani ya Tanzania. Sasa kwa hiyo mahakama ya rufani ikawa imeweka sasa, imepigilia msumari wa mwisho kwenye kaburi la wagombea binafsi. Lakini mchungaji Mtikila hakukata tamaa. Ilipofika mwezi Juni mwaka 2011, baada ya mahakama ya rufani kuwa imetoa uamuzi wake, mchungaji Mtikila akalipeleka swala hili kwenye mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu, na haki za wananchi. Na mara hii mashirika mawili, taasisi mbili za kiraia nazo zilifungua mashtaka ya aina hiyo kwenye mahakama hiyo: Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na Chama cha Mawakili wa Tanganyika TLS. Nao walifungua kesi za aina hiyo katika mahakama ya Afrika. Mahakama ya Afrika makao yake yako Arusha, by the way, kwa mnaotaka kufahamu. Sasa mwezi Juni, tarehe 14 mwezi Juni 2013, Mahakama ya Afrika nayo ikatoa hukumu yake, na ilitoa hukumu kwa pamoja kwamba serikali ya Tanganyika ya Tanzania kukataza wagombea binafsi ni kinyume cha ibara ya 10 ya mkataba wa Afrika wa haki za binadamu na haki za wananchi, ambao unatoa uhuru wa watu kujiunga na vyama au mashirika. Vile vile ikasema mahakama Tanzania inakiuka ibara ya 13 ya mkataba huo ambayo inatoa haki kwa raia wa nchi kushiriki katika masuala ya utawala wao, na vile vile ikasema serikali ya ibara ya pili ya mkataba huo inayotaka nchi wanachama kuhakikisha kwamba raia wake wote wanapata haki sawa, na ibara ya 3 inayohusu usawa mbele ya sheria. Kwa mahakama ya Afrika ilisema wazi kwamba kuzuia wagombea binafsi ni kinyume, sio kinyume tu cha katiba ya Tanzania, ni kinyume cha mkataba wa Afrika wa haki za binadamu na haki za raia. Sasa mnafahamu kwamba mpaka hapa tulipo bado wagombea binafsi hawaruhusiwi. Baada ya mahakama ya Afrika kuwa imetoa msimamo huo, Tume ya Nyalali, Tume ya Warioba, kumbukeni hiki ni kipindi ambacho Tume ya Warioba inafanya kazi yake, na Tume ya Warioba ilipotoa taarifa yake tarehe 30 Desemba 2013, sehemu ya ripoti ya Warioba ambayo ina katiba ina rasimu ya katiba mpya imeweka haki ya kuwa na wagombea huru katika katiba mpya tuitakayo. Kwa hiyo Tume ya Warioba ilipendekeza kwamba huu urithi wa CCM, huu urithi wa mfumo wa chama kimoja uondolewe, na kama ilivyosema tume yenyewe, wagombea huru waruhusiwe katika ngazi zote za uongozi wa kuchaguliwa katika nchi yetu. Na kwa hiyo ukiangalia ibara ya 125 ya rasimu ya katiba mpya utaona wameweka masharti hapo kwamba wagombea binafsi wanaweza wakaruhusiwa kugombea. Muhimu zaidi ni sababu ambazo Tume ya Warioba ilizitoa katika kupendekeza wagombea binafsi kurudishwa. Na Tume ya Warioba inasema kwamba lengo la kupendekeza wagombea huru ni kutambua haki ya raia wote ya kuchagua na kuchaguliwa bila haja ya kuwa mwanachama ya kuwa mwanachama wa chama cha siasa, kutambua haki ya kila mmoja wetu kupiga kura au kuchaguliwa katika nafasi yoyote ya uongozi bila kuangalia wanachama wa chama cha siasa. Kwa sababu hiyo inaendelea tume, lengo hili pendekezo hili linalenga kuhakikisha kwamba tunapanua haki na demokrasia kwa kuwapa fursa watu wasiokuwa wanachama wa vyama vya siasa kushiriki katika chaguzi kama wagombea. Na lengo lingine inasema Tume ya Warioba, kwa kuruhusu wagombea huru katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa ni sehemu ya kutekeleza maelekezo yaliyotolewa na Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Haki ya Wananchi iliyoipa Tanzania kipindi cha mwaka mmoja kutekeleza maagizo hayo. Tanzania ilipewa mwaka mmoja kuanzia mwaka 2013 ya kuhakikisha kwamba tuna wagombea binafsi katika mfumo wetu wa chaguzi. Kwa hiyo, kwa waheshimiwa wabunge, swala la wagombea binafsi ni swala muhimu sana katika mjadala wa demokrasia na katiba mpya katika nchi yetu. Sasa kwa nini ni hivyo? Kwanza sisi wanachadema, sisi ni chama cha demokrasia. Kwa vile sisi ni chama cha demokrasia, lazima tutambue kwamba katika nchi ya kidemokrasia kuna watu watakaokubaliana na sisi wakawa wanachama wetu, kuna watu ambao hawatakubaliana na sisi wakawa wanachama wa vyama vingine, na kuna watu ambao hawatakubaliana na sisi au na vyama vingine wakawa hawana chama. Watu wote hawa ni raia wenye usawa mbele ya katiba na wanastahili kupata fursa ya kugombea nafasi yoyote ya uongozi wanayoitaka. Kwa hiyo ni swala la kupanua demokrasia. Pili, ambayo nafikiri ni sababu muhimu sana katika mazingira yetu, tunafahamu kwa sababu ya historia yetu, tunafahamu kwamba wabunge na viongozi wa kuchaguliwa kwa uzoefu wetu wa kihistoria, mara nyingi sana wametetea misimamo ya vyama vyao. Mojawapo ya vitu ambavyo vimedhoofisha sana bunge letu kwa miaka yote ni kwamba watu wanaogopa kukorofishana na vyama vyao, hata pale ambapo msimamo wa chama unakuwa ni wa makosa, hata pale ambapo chama kinasimamia mambo ya hovyo, wabunge wanaogopa kusimama na kusema hapana, kwa sababu wanahofia ukifukuzwa kwenye chama unaondolewa ubunge. Na ni watu wachache sana wanaoweza kusimama na kusema liwalo na liwe. Kwa historia yetu wenyewe ya bunge letu, ya halmashauri zetu, za nafasi zetu za uongozi katika kila ngazi, inatufundisha kwamba ili tuwe na bunge imara, lazima tuondoe hofu ya wabunge kupoteza ubunge wao kwa sababu ya kuwa na msimamo usioendana na matakwa ya chama. Hiyo inaweza isipendwe sana na vyama vya siasa visivyokuwa vya kidemokrasia, lakini chama cha siasa ambacho kinataka nchi iwe ya kidemokrasia kitapigania haki ya kuwa na wabunge ambao sio lazima wawe wabunge wa vyama, kwa sababu moja tu, inawapa wabunge uhuru, inawapa wabunge uhuru wa kuzungumza kwa uhuru bila hofu bungeni, bila kuitwa kwenye vikao vya chama na kushughulikiwa. Na ukiondoa hofu hiyo, bunge litakuwa ni bunge imara, kwa sababu hakutakuwa na hofu ya kushughulikiwa na chama. Kwa hilo ni muhimu sana. Tunapozungumza tuwe na katiba mpya yenye bunge huru. Bunge huru litapatikana kusipokuwa na hofu ya watu kuondolewa kwenye ubunge kwa sababu hawakubaliani na chama. Sasa mara nyingi kuna hofu hasa hasa katika vyama vya upinzani, SPCC kwa mfano, kuna hofu ya wabunge wetu kurubuniwa. Hofu hiyo ni ya kweli, hofu hiyo ni ya kweli. Wabunge wanaweza wakarubuniwa, wakaunga mkono mambo ambayo ni kinyume na msimamo wa chama. Lakini tujiulize, waheshimiwa wabunge, kama wewe unaweza ukarubuniwa kwa pesa au kwa kitu kingine chochote au cheo au nini, wewe kweli ni mbunge sawasawa wa Chadema? Kama unaweza ukarubuniwa ukauza msimamo sahihi wa chama chako, wewe utakuwa ni mbunge sahihi wa chama chako? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tukitoa fursa, vile vile tutajua nani ni wanachama wa vyama kweli kweli na ni nani ni wabunge wa maslahi tu. Wabunge imara watasimamia kwenye ukweli. Wabunge wasiokuwa imara watanunuliwa. Kuna hofu nyingine, kuna hofu nyingine kwamba tukiruhusu wabunge huru tutadhoofisha vyama vya siasa. Hiyo ndio hofu ya CCM kwamba watakaoshindwa kwenye vinyang'anyiro ndani ya CCM wataenda kugombea kama wagombea binafsi. Hofu kwamba itadhoofisha vyama. Waheshimiwa wabunge, ukiangalia uzoefu wa mabunge mengine dunia nzima, katika nchi zinazoruhusu wagombea binafsi, ni nchi ngapi unaweza ukazitafuta ambazo wagombea binafsi wanafika hata 1 ya 10 ya wagombea wote? Kenya kwenye uchaguzi uliopita, Kenya katika bunge la wabunge 290 wa kuchaguliwa, wabunge walioingia kwa kusimama kama independent candidates wako 12 kama sikosei, wako 12. Ukiangalia katika bunge la Marekani ambako watu wana uwezo wa kifedha na nini, wabunge ambao wameingia bila kuwa Democrats au Republicans sidhani kama wanafika hata 10. Uingereza hawafiki 10. Ujerumani hawafiki 10. Tafuta nchi yoyote ile ambayo inaruhusu independent candidates, uangalie ni wangapi huwa wanafanikiwa kuwa kuchaguliwa wakiwa independent candidates. Ni wachache sana, na ni wachache sana kwa sababu nyie waheshimiwa wabunge mmegombea uchaguzi, wengine mmegombea 2020, wengine 2015, wengine kama mimi tangu mwaka 95. Kwa yeyote ambaye amegombea ubunge au hata udiwani, mnafahamu jinsi ilivyo kazi ngumu kugombea, jinsi ambavyo unahitaji kuwa na mtandao katika jimbo lako, katika kata zote, katika vijiji vyote. Mnafahamu jinsi ilivyo gharama kugombea. Sasa ukiwa na chama cha siasa kama Chadema, unajua kwamba nikienda kugombea katika jimbo la Igalula nitakuwa na kuna mtandao wa chama kwenye kata, kwenye vijiji na kadhalika. Nikienda kugombea jimbo la Malinyi kwa Mheshimiwa Spika, ninafahamu kwamba kuna mtandao wa chama wa Chadema. Ukiwa mgombea binafsi, inabidi mtandao huo utengeneze mwenyewe, iwe ni Marekani, iwe Tanzania, iwe Kenya, iwe Uingereza. Na kazi ya kutengeneza mtandao ili na uweze kuchaguliwa ni kazi ngumu sana. Ndio maana hata katika nchi ambazo zimeruhusu wagombea binafsi, si wengi wanaoiweza hiyo kazi ya kuwa wagombea binafsi. Kwa hii hofu kwamba vyama vitadhoofika ni hofu isiyokuwa na mashiko kabisa katika uzoefu wa mataifa. Ni hoja isiyokuwa na mashiko kabisa, kwa sababu hizo ambazo nimezisema. Sasa niseme neno moja au mawili ya mwisho alafu niruhusu mjadala. Katika historia yetu sisi kama nchi, katika historia yetu sisi kama Tanganyika, nazungumzia Tanganyika kwa sababu ndio ambayo ina huu uzoefu ambao ninataka kuuzungumza. Katika historia yetu tuliingia uhuru mwaka 61 tukiwa na katiba inayoruhusu wagombea huru. Uchaguzi wetu wa kwanza katika historia, uchaguzi wetu wa kwanza katika historia ulifanyika Septemba mwaka 58 na Februari mwaka 59. Kwenye uchaguzi ule ndio Watanganyika walipiga kura za wabunge kwa mara ya kwanza. Walikuwa wanagombea kwenye majimbo 10 ya uchaguzi. Tanganyika ilitengenezwa, iligawanywa kwenye majimbo 10 ya uchaguzi. Mtakuwa mnafahamu wengi wenu kile kitu kinachoitwa kura tatu, kura ya mseto, uchaguzi wa mseto. Uchaguzi wa mseto wa mwaka 58 59 ulikuwa ni kwamba kulikuwa na haki ya kuwa na wagombea watatu kwa kila jimbo. Kwa hiyo katika majimbo 10 kulikuwa na majimbo 30. Wabunge 10, wajumbe 10 wa Afrika, 10 wa Hindi, 10 wazungu. Ndio maana unaitwa uchaguzi wa mseto. Sasa kitu muhimu kukifahamu kuhusiana na uchaguzi huu wa kwanza kabisa katika historia yetu ni kwamba uliruhusu wagombea binafsi kwa mara ya kwanza kabisa. Ukweli ni kwamba Katika uchaguzi ule kulikuwa na wagombea binafsi wengi zaidi kuliko waliokuwa wagombea wa vyama. Vyama vilivyoshiriki uchaguzi ule vilikuwa TANU, UTP, United Tanganyika Party, kulikuwa na chama cha ANC cha Zuberi Mtemvu. Vyama vitatu vya siasa viliweka wagombea, lakini wagombea binafsi walikuwa wengi zaidi kuliko waliokuwa wagombea wa vyama. Hata kwenye kura, katika kura zilizopigwa, kwanza ngoja ni wape nini idadi ya wagombea waliogombea wagombea binafsi. Jumla ya wagombea waliogombea uchaguzi wa mwaka 58 59 katika majimbo yote 10 walikuwa wagombea 62, na kati yao wagombea 46 walikuwa ni wagombea huru wasiokuwa na vyama. Wagombea 16 waliobaki walikuwa wanachama wa TANU, UTP au ANC. Sasa katika wagombea waliochaguliwa, nimesema kulikuwa na nafasi 30. Katika wagombea wabunge 30 waliochaguliwa, 20 walichaguliwa kama wagombea binafsi. Wagombea waliobaki 10 ndio walikuwa wagombea wa TANU. Kwa hiyo hilo bunge la kwanza lililokuwa na wabunge wa kuchaguliwa lilikuwa na wabunge wengi zaidi wa kuchaguliwa wakiwa wagombea huru kuliko waliokuwa wagombea wa vyama vya siasa, na wabunge lilikuwa na wabunge wengi huru kuliko waliokuwa wabunge wa TANU, kwa sababu TANU ilishinda viti vingine vyote 10. Of course inajulikana kwamba hao wengine 20 waliosimama wa TANU walikuja kuingia kwenye TANU kwenye uchaguzi wa kuelekea uhuru wa mwaka 60, na wagombea wengine baadhi yao mnaweza mkawafahamu, ni majina maarufu katika historia yetu ya kisiasa, kina Amir Habib Jamal ambaye kwa muda mrefu alikuwa waziri wa fedha, kina Dr. Leader Starling aliyekuwa Mwingereza alikuwa waziri wa afya, kina Derek Bryceson alikuja kuwa mbunge wa Kinondoni, alikuwa mzungu, na wengineo wengi. Mwaka 58 59 wote hao walikuwa ni wagombea binafsi. Kwenye uchaguzi uliofuata wa mwaka 60, uchaguzi wa mwaka 60 wa tarehe 30 Agosti mwaka 60 uliotupatia bunge la uhuru. Bunge letu la uhuru lilichaguliwa Agosti 30 mwaka 60. Kulikuwa na majimbo 71 ya uchaguzi na TANU na vyama vingine viliweka wagombea katika majimbo hayo yote. Kulikuwa na wagombea binafsi, lakini mara hii kwa sababu tulikuwa tunaelekea kwenye uhuru, wagombea karibu wote walikuwa wagombea wa vyama TANU, ANC, UTP, isipokuwa kwenye jimbo moja tu, jimbo la Mbulu. Jimbo la Mbulu TANU iliweka mgombea Chifu Amri Dodo aliyekuwa rafiki wa Nyerere, mtu aliyekuwa anaungwa mkono na wananchi wa Mbulu, alikuwa mwanachama wa TANU vile vile, na yeye alikuwa chief, alikuwa anaitwa Chief Herman Sarwat. Sasa kwa vile TANU na Nyerere walikuwa wanamtaka Amri Dodo badala ya Chief Herman Sarwat, Chief Herman Sarwat akasimama kama mgombea huru, na kwenye uchaguzi ule TANU ilishinda majimbo 70 ya uchaguzi, ikashindwa kwenye jimbo la uchaguzi la Mbulu. TANU, Nyerere alienda kufanya kampeni kwenye uchaguzi wa jimbo la Mbulu kumfanyia mgombea wa TANU Chief Amri Dodo kampeni, lakini wananchi wakamkatalia Mwalimu Nyerere, wakamchagua Chief Herman Sarwat. Kwa hiyo bunge letu la uhuru lilikuwa na mbunge mmoja ambaye hakuwa mwanachama, hakuwa amependekezwa na chama cha TANU, hakuwa ameingia bungeni kwa sababu kwa tiketi ya TANU. Alikuwa mwanachama wa TANU, lakini hakuingia bungeni kwa kuungwa mkono na TANU, bali aliingia bungeni kwa sababu wananchi walikuwa wanamuunga mkono. Baada ya hapo uchaguzi wa mwisho uliofanyika ambao ulishirikisha vyama vingi na kulikuwa na haki, hawakuwepo hawakugombea, lakini kulikuwa na haki ya wagombea huru, ni uchaguzi wa kwanza wa rais wa mwaka 62. Uchaguzi, mnakumbuka tulibadilisha utaratibu wa kikatiba na kuwa jamhuri mwaka 62. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu katiba ya jamhuri iliunda nafasi ya rais, ikabidi kuwe na uchaguzi wa rais mteule mwaka 62. Huo uchaguzi ulitungiwa sheria yake maalum, sheria ya uchaguzi wa rais mteule ya mwaka 62, ambayo iliweka utaratibu wa namna ya kumchagua mgombea urais. Sasa hiyo sheria ya uchaguzi wa rais mteule iliweka utaratibu kwa mgombea urais kugombea kwa tiketi ya chama au kugombea kama mgombea huru au mgombea binafsi. Kwa hiyo mpaka tunaingia kwenye uhuru, na in fact mpaka mwaka 65 tunapoingia kwenye vyama, kwenye mfumo wa vyama wa chama kimoja, katiba yetu na sheria za uchaguzi zilikuwa zinaruhusu wagombea binafsi. Sasa kuanzia mwaka 62 nchi ilianza kuelekea kwenye mfumo wa chama kimoja, na ilipofika mwaka 65 ikatungwa katiba yetu ya mpito tulizungumza kwenye mada iliyopita, katiba ya mpito ambayo ilikuwepo kwa miaka 12 mpaka mwaka 77. Katiba ya mpito ya tarehe 5 Julai mwaka 65 ndio iliyofuta utaratibu wa wagombea binafsi na ndiyo iliyoingiza nchi yetu katika mfumo wa chama kimoja. Ilipotungwa katiba ya sasa mwaka 77 iliendeleza legacy ile ile ya chama kimoja ya kukataa wagombea binafsi. Na hata tulipoingia mfumo wa vyama vingi vya siasa tumeendelea kukataza wabunge huru ambao walikuwepo wakati wa uchaguzi wa kwanza kama nilivyoonyesha, wakati wa uchaguzi wa pili, na walikuwepo katika miaka 4 ya kwanza ya uhuru, na katika uchaguzi wa tatu wa urais waliruhusiwa, ijapokuwa hakuna aliyegombea urais kama mgombea binafsi. Ndio kusema kwamba, nimalizie, Ndio kusema kwamba Mahakama Kuu iliposema kwamba makatazo ya wagombea binafsi ni urithi wa chama kimoja usiokuwa na maana yoyote, ilikuwa inaangalia historia hii. Na tunaposema tunataka katiba mpya itambue wagombea huru, vile vile ni kwa sababu kukataa wagombea huru ni kuendeleza urithi wa chama kimoja, na urithi wa chama kimoja ni urithi wa bunge dhoofu, urithi wa bunge dhaifu. Ili tufaa tuwe na bunge lenye nguvu, ili tuwe na bunge huru, tuwe na bunge la wabunge wanaojenga hoja bila kwa ujasiri, wasiokuwa wapiga meza tu. Nahitaji kurudisha haki ya watu kugombea hata kama sio wanachama na hawajapendekezwa na chama chochote cha siasa. Nimemaliza waheshimiwa wabunge, na washukuruni kwa kunisikiliza. Tuendelee na mjadala.